Mi naitwa Rukia Saidi Ngaumana, naishi kijiji cha Mavimba. Tukio hili tumelipokea vibaya sana, yaani tunasikitika sana watu wa Mavimba kwa kitendo alichofanyiwa kijana mwenzetu, kuchinjwa kama mnyama. Kwa hiyo tumeumia sana wana Mavimba.
Kwa hiyo wito wako labda kwa serikali?
Wito wangu kwa serikali, naomba wamfuatilie huyu mtu aliyofanya hivyo, naomba wamkamate apelekwe kwenye vyombo vya sheria.
Sawa sawa. Lakini pia nini kifanyike pindi wanapokuja wageni labda kwenye majumbani mwetu?
Yaani natoa usia, usipende kumpokea mtu ambaye usiomjua. Yaani natakiwa umjue alikotoka na amekuja kufanya nini.
Basi sawa. Sawa sawa. Basi sawa, pole sana mama.
Asante.
Ya, kwa majina naitwa Masudi Mohamed Kilala Ngongolo, ni diwani wa kata ya Milola. Nimepokea kwa masikitiko sana taarifa hii ya msiba mzito ambao ulitokea kwenye kijiji changu cha Mavimba. Kwa kifupi ni kwamba ni tatizo ambalo wananchi tunakuwa tukiwaambia mara nyingi kwamba pindi unapofikiwa na mgeni, basi usione shida kumpeleka mgeni huyo kwenye ofisi za serikali ili aende akatoe utambulisho wake kwamba yeye anatokea wapi. Ikitokea kwamba imetokea shida yoyote, inakuwa ni rahisi sana kwa serikali kuhakikisha kwamba wanamfuatilia mtu huyo na wanajua shida iko wapi. Kiufupi ni kwamba sehemu kubwa ya wananchi wetu huwa wanaishi kwa kuaminiana. Ndipo iliyotokea tatizo hili kwenye kijiji cha Mavimba kwa mwananchi wangu huyu ambaye Juma Maita, yeye alikuwa amekaa na mwananchi huyu takribani wiki 2 kwenda wiki moja, na hii ni kwa sababu alimletewa kijana huyu na mtu ambaye anamwamini sana, anaitwa Bwana Alex, ambaye yeye alikaa naye kwa miaka mingi sana. Huyu Alex wanafahamiana, basi alimwambia tu utakaa naye huyu kijana wangu kwa muda wa siku chache, lakini mimi mwenyewe nitakuja nimchukue huyu niende naye shambani, kitu ambacho hakujua. Na huyu kijana alikaa naye kwa uaminifu zaidi na aliweza kushiriki kama shughuli za nyumbani, kama ni mtu ambaye hana shida, alikuwa anafanya naye kazi huyu kijana, lakini akimsubiria mwenyeji wake Bwana Alex aje amchukue kijana huyu aende mashambani. Siku ambayo ilipelekea ndugu yangu Bwana Juma kusafiri, alitumwa na familia kwenda kusimamia sherehe ya kijana aliyekuwa anamaliza elimu ya chuo kikuu hapo Dodoma, ni mwanafamilia pia wa kina Maita. Ndipo yule kijana aliyomwacha kwa uaminifu pale nyumbani alipelekea kufanya mambo hayo. Alipelekea kufanya mambo hayo kwa sababu hata kama vyombo vya habari vilikuja na vyombo vya ulinzi na usalama vilikuja, ni kwa sababu huyu aliachwa nyumbani na siku hiyo ya tukio huyo mtu alijikuta amesafiri na hayupo. Kwa hiyo serikali moja kwa moja inaweza ikamsuspect mtu huyo kwamba ndiye aliyefanya matukio haya makubwa. Ingawaji kiuhalisia naweza nikasema serikali ndiye yenye mamlaka makubwa ya kuhakikisha kwamba huyu mtu ni yeye au sio yeye, lakini kwa mazingira halisi ya namna vile ambayo mtu aliokaa hapa hakuna shida yoyote, tuna hakika kwamba atakuwa ni yeye. Yote kwa yote, vyombo vya ulinzi na usalama wenye mamlaka makubwa wa kufuatilia jambo hili ndiye wanaweza wakatoa neno la mwisho. Lakini kwa mazingira haya tulikuwa naye RCO wa mkoa, tulikuwa na kamati ya ulinzi na usalama wilaya na maaskari wetu wote walikuwepo hapa, walishuhudia matukio haya. Na mimi kama mheshimiwa diwani, kama vile mtakavyoona hali ilivyo, wananchi hawa wapo hapa, na hata hivi sasa hivi tupo kwenye hatua ya kulisha wananchi, wanasubiria walisha, alafu twende kuhifadhi miili yetu hii ya ndugu zetu ambao tunaowapenda sana. Kwa kifupi, wito wangu kwa serikali ni kwamba, kwa wananchi ni kwamba pindi tu tunapopata wageni, basi kabla hatujawakaribisha kwenye majumba yetu, tuhakikishe tunawapeleka kwenye ofisi za serikali kuacha utambulisho wao, ili tusiitie ugumu serikali pindi inapotokea aidha yule mgeni mwenyewe kupatiwa na matatizo au sisi ambao tumepokea wageni hao kupatiwa na matatizo, serikali kupata taarifa zilizokuwa zimekamilika. Asante sana.